Mkuu wa Wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basilla Mwanukuzi leo tarehe 5 mwezi wa 9 2021 amezindua gari mpya aina ya TATA yenye thamani ya shilingi milioni 110 walionunua kwa fedha taslimu katika gereza la wilaya ya Korogwe katika hafla fupi ya uzinduzi iliyohudhuriwa na kamati ya ulinzi na usalama, katibu tawala, maafisa tarafa wa wilaya ya Korogwe, maafisa magereza, viongozi wa dini na baadhi ya wakuu wa taasisi za benki.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, gari hili jipya aina ya TATA limenunuliwa kupitia miradi yetu ya gereza, lakini pia tumepata sapoti kubwa kutoka kwa Afande Kamishna Jenerali kupitia shirika letu la magereza Shima, na yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha magereza tunajitegemea. Gari hili aina ya TATA limenunuliwa kwa thamani ya shilingi milioni 110 cash, maana yake sio mkopo. Gari hili litakuwa mradi unaojitegemea kwa usambazaji wa mchanga, mawe, vifusi, kokoto, lakini pia ni msaada mkubwa katika mradi wetu wa tofali ambao unaendelea.
Aidha, Mheshimiwa Basilla amepongeza jeshi la magereza kwa nidhamu ya miaka mingi ya jeshi hilo kuwa wabunifu katika kubuni na kusimamia miradi mbalimbali yenye tija.
Napenda kuchukua fursa hii kushukuru kwa heshima mlionipa kama mkuu wa wilaya kuja kuzindua tukio lililoko mbele yetu ya mradi wa magereza. Toka nikiwa mdogo tumekuwa tukijivunia magereza zetu na miradi yao ambayo wanaifanya. Tukiwa tukienda kutembelea Sabasaba, mama alikuwa anasema lazima tuende kwenye banda la magereza kwa sababu ya miradi yao. Nidhamu kubwa na miradi na ubunifu ambayo magereza katika historia inayo, na hiki tunachoenda kukifanya leo ni mwendelezo tu wa kile ambacho tunakifahamu kuhusiana na magereza. Kwa hiyo nataka niwapongeze sana kwa kuendelea na ubunifu, kwa kuendelea na hali ya kutaka kubuni miradi na kuweza kujitegemea. Hongereni sana magereza. Na natarajia huu ni mwanzo tu. Nyakati zinabadilika na mbinu na miradi inabadilika kulingana na mahitaji ya biashara. Kwa hiyo naamini kuna mengi mazuri yatakuja baada ya hapo. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu abariki vikubwa zaidi viweze kujitokeza katika miradi ya magereza.
Mheshimiwa Basilla pia alichukua fursa hiyo kuzihimiza taasisi za kibenki zilizoalikwa kuchangamkia fursa ya kufanya biashara na jeshi la magereza katika miradi mipya watakayobuni na kuwaunga mkono kwa kazi nzuri wanayofanya waweze kufika mbali zaidi na kutimiza malengo yao ya kujitegemea kiuchumi.
Kama nilivyosema awali, kwa kweli magereza ni taasisi ambayo tunajivunia sana kama Watanzania. Wamekuwa wakifanya miradi wabunifu toka zamani. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu. Na mimi wakati nimefika kama mkuu wa wilaya, magereza wenyewe wanafahamu nimekuwa mpiga debe mkubwa hata katika miradi hii mingine ya matofali, na kuna maelekezo ambayo ofisi ya mkuu wa wilaya pia tumeweza kutoa kwamba miradi yote ya serikali iweze kuwa inanunua bidhaa kutoka kwa magereza, kwa sababu tunaamini ni imara na wanajituma sana kufanya hizi kazi, na sisi tunaweza tukawa wa kwanza kuwaunga mkono kupitia miradi yetu ya serikali. Kwa hiyo kupitia fursa hii na leo nimeweza kuzindua mradi huu, nasisitiza kwamba taasisi ziweze kuunga mkono magereza kwa jinsi wanavyojituma na bidhaa zao ni bora, na wao wenyewe wako tayari pia hata kuongeza ubora zaidi na ufanisi ili waweze kutimiza ndoto zao za kujitegemea na jinsi ambavyo wanavyojituma. Kwa hiyo fursa hii pia naitumia sio tu taasisi za serikali, hata taasisi binafsi, miradi mbalimbali ya shule, zahanati, basi tuunge mkono na tutumie taasisi zetu wenyewe. Sisi magereza ni sehemu ya taasisi za serikali. Charity begins at home. Kwa nini tusianze sisi wenyewe na wengine wakafuata? Basi ni hayo tu.
Kutoka hapa katika gereza la wilaya ya Korogwe, Gamba Yambi, Nchi Yetu TV.